Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me now to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me.
Hallelujah, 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 hallelujah. We have a word, we have a word. Glory to Jesus. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Karibisha marafiki, karibisha ndugu. Tuna neno la kuwatia moyo leo asubuhi.
So be my guide, be my light, be my way, be my will.
Tuna neno la kuwatia moyo leo asubuhi. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus.
Oh my Lord, please lay your.
Hallelujah.
Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will.
Karibisha marafiki. Share on Facebook. Invite friends. We have a word. Tuna neno la kukutia moyo asubuhi ya leo. Neno fupi la kukutia moyo asubuhi ya leo.
Oh my Lord, come lay.
Karibisha marafiki. Invite friends. Share on Facebook. We have a word to encourage you this morning.
My soul says yes,
Seasons and how to behave while you are in a season.
say yes, say yes.
Seasons and how to behave while you are in a season.
My soul, everybody, everybody,
Please invite friends, invite your friends and share on Facebook as we share this word this morning.
my soul
Glory to Jesus.
say
Yes, God. Yes, God.
say
Glory to God. Hallelujah. Come on, join me.
say.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Tutakwenda kuomba. Hallelujah. Glory to God. Tutakwenda kuomba, tumkaribisha Roho Mtakatifu. Wakati tunakusubiri, unakaribisha marafiki. Glory to Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu usiyebadilika.
Unastahili
Lord God, you are the God of mercy and grace.
unastahili kutukuzwa,
And this morning we come before the throne of grace, Lord.
unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa Bwana.
We thank you for the word you're putting on our hearts today.
Mioyo yetu na uzima wetu, faraja ya mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu tunajileta mikononi mwako tena.
We thank you for the word that we're putting in our hearts today. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Father, we come before the throne of grace this morning.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo tena.
In the name of Jesus, speak to us, oh God.
Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa faraja yako maishani mwetu.
Speak to somebody. Encourage somebody this morning. Somebody need this word. Somebody need this word.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Somebody need this word. Somebody needs encouragement.
Mungu uliye hai, Mungu uliye kimbilio letu, uzima wetu, afya yetu, ngome ya maisha yetu, katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako e Bwana, tunajiachilia mbele zako Mtakatifu, tumejiachilia mikononi mwako, tunakaribisha uwepo wako katika jina la Yesu.
I pray that, Lord, you will touch your people today. Somebody need a word, oh God. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, wapo wanaohitaji kusikia maneno haya asubuhi ya leo. We love you. Glory to Jesus. Hallelujah.
Roho Mtakatifu wa Bwana, karibu katika jina la Yesu, ukawaguse watu wako tena Bwana, ukaponye mioyo ya watu wako Bwana, kwa maana wewe ni mganga katika jina la Yesu, wewe ni tabibu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes, God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunakukaribisha sasa katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayotutakasa, damu ya Yesu inayotusafisha, damu ya Yesu inayoleta ukombozi ndani yetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mandaboso kalamadaba.
Tunaenda kinyume na kila mapepo na nguvu za giza asubuhi ya leo, kwa wale walio mchana, mchana wa leo, kwa wale walio usiku, usiku wa leo, katika jina la Yesu tunavunja na kuharibu kila kazi ya shetani, tunavuruga katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
In the name of Jesus. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Kwa jina la Yesu. Do it, Lord. Do it, God. Do it, Lord God. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunawaombea watu wako sasa katika jina, waliokuwa mahospitali.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Waguse kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wanaoumwa waguse kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ponya katika jina la Yesu. Wenye uchungu gusa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waliofiwa na waume, waliofiwa na watoto, kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Wewe ni faraja yao, haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni maficho yao, wewe ni makimbilio yao katika jina la Yesu.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Waliopoteza pesa, wanaonewa kwa jina la Yesu.
Mela mama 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 boso kola baba.
Waliovamiwa na mapepo kwa jina la Yesu.
Ila manda boso kalaboya.
Waliokata tamaa kwa jina la Yesu. Funguka sasa, mtu wa Mungu.
Sela manda bosu yeleboya.
Haleluya, kwa jina la Yesu.
Pesila manda mama mama na boso kolobo.
Haleluya, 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 kwa jina la Yesu.
Lemanda da bosu yala baku yala baba.
Roho Mtakatifu wa Bwana, ponya watu wako sasa.
Solaboya sekeyama.
Fungua watu wako sasa. Watie nguvu watu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa sababu umetu promise that victory is ours.
Glory, glory, glory. Yes, God. Kwa jina la Yesu. Yes, God.
In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Father, we give you praise and we give you glory.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
In Jesus' mighty, mighty name, strong name of Jesus.
Hallelujah. Yes, God. Yes, God.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Glory to Jesus.
Rock of ages, mwamba usiotikisika.
Hallelujah.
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 We bless you today.
Hallelujah.
We bless you today.
We bless you, Lord God.
We bless you today.
We bless you, God of mercy.
Hallelujah. Yes, Jesus.
Be glorified this morning.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakupenda Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Listen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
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 Invite the friends.
Hallelujah.
Invite your friends.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Karibisha marafiki zako and share on Facebook.
Hallelujah. We love you, Jesus. Hallelujah.
Tuna neno la kukutia moyo asubuhi ya leo.
We praise you today. Hallelujah.
You have to hear this word.
We magnify your name today.
Inabidi ulisikilize neno hili. Ni kukutia moyo, neno la kukutia moyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Seasons and how to behave when you are in a season.
Hallelujah. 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 Oh, rababababasa. Kwa jina la Yesu.
Seasons and how to behave when you are in a season.
Hallelujah. Hallelujah.
Kola mandabosu.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Yes, God.
Glory to God.
Kuna wengine wenu mko kwenye situation ambazo hukudhani hata siku moja kama utaweza kuwa in.
Glory to Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Glory to Jesus.
Wewe unaweza kuwa ni, jua ni frustrations, kumbe ni preparation. Hallelujah, glory to God.
Mandabosu kalababa.
Kwako inaweza kuwa ni frustration bila kujua ni preparation.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Mungu anakupeleka somewhere. Glory to Jesus.
Hallelujah. Glory to Jesus.
What a mighty God we serve.
Yes, God.
Maneno yake yanasema njia zake ziko haya.
Hallelujah.
Hallelujah, njia zake hauwezi kuzielezea, hauwezi kuzidiscern, hauwezi kuzijua.
Glory. Jesus. Jesus. Jesus.
Hallelujah. Anasema kwamba yeye is the beginning and the end.
Aha.
Sisi mara nyingi huwa tunajua mwanzo, hatujui mwisho, lakini anasema yeye anajua mwanzo wako na anajua mwisho wako.
Come on. Na mwisho. Hallelujah.
Love him.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Listen.
Glory to Jesus.
Listen. The scripture says, better is the end of a thing than the beginning thereof.
Hallelujah. Ndio.
The scripture also says from the book of Ecclesiastes chapter 3, to everything there is a season.
Hallelujah.
Let me put it this way.
Hallelujah.
To everybody there is season. There are seasons. To everybody there are seasons. Kuna wengine, there are some of you today, you're going through a season. But I want to just go and talk about a season. First of all, a season of blessing.
Hallelujah.
A season of blessing. Just this morning, I received a phone call. One of the phone calls I've been receiving this week, a good phone call. Nimepata simu leo asubuhi, katika simu kadhaa ambazo nimepata wiki hii. Nataka kusema hivi. Seize your season of blessing. When your season of blessing comes, nobody can stop it but you.
Jesus.
There are people who would try to delay it. There are people, there are demon spirit that can try to delay as your season of blessing. But if God has said it, if God has commanded your season of blessing, kama Mungu ameshaamuru season, msimu wako wa kubarikiwa, hakuna anayeweza kuzuia isipokuwa wewe. As a matter of fact, ziko baraka zingine hata wewe huwezi kuizuia, hata wewe huwezi kuzuia. Mara nyingi tunasema dhambi Inazuia baraka za Mungu. Lakini nimemuona Mungu wakati mwingine anaendelea kumbariki mtu ndani ya dhambi. I say that not to say I am okay with sin, but what I'm trying to tell you, kuna season zingine nothing can block it.
Jesus.
Kuna season zingine nothing can block it. Yaani kuna misimu mingine hakuna kinachoweza kuzuia, hata wewe huwezi kuzuia. Ngoja nigusie season of blessing. A season blessing. Msimu wako wa kubarikiwa unapoingia. Unapoingia ni Bwana ameuamuru. Bwana akiuamuru hakuna atakayezuia. Watajaribu kuchelewesha lakini hataweza kuzuia, manake ni Mungu amesema.
Amen.
Wakati season yako ya kubarikiwa inapoingia, cha kwanza unatakiwa kukishikilia is the connection with God, the blesser. You have to maintain and protect your connection with God, the provider, the blesser.
My God.
Kwa sababu ni yeye, it is him that gives you instructions of what to do and how to do while you are in the season of blessing. If you cut that line of God, you're going to begin to misbehave in the season of blessing. And when you begin to misbehave in the season of blessing, then you're going to shorten. You're going to shorten the season blessing. There are demon spirits that are sent to shorten a season blessing.
Jesus.
There are demon spirits.
My God.
There are people who can be sent to shorten your season of blessing. Your season of blessing. You got to be sensitive enough. You got to be sensitive enough to cut off and cut out those who come to distract your season of blessing. Okay, there's also a season of purification. There's a season of learning. A season of learning. It's a very critical season, a season of learning. Msimu wa kujifunza. Unapokuwa umeingia katika msimu wa kujifunza, usijiambie kwamba, don't tell yourself that you're going to be learning this and this and everything you learn is going to be just good, it's going to be okay. God can also allow you to make mistakes while you're in that season, so you learn something in that season of learning. Manda bosola baba. So when you are in any kind of season, number one, protect your connection with God, because it is Him that gives you instructions of how to behave while you are in that particular season. Ni muhimu sana ujue namna ya kubehave wakati uko kwenye hiyo season. Season ya kujifunza. Ukiwa kwenye season ya kujifunza, usijilaumu. Ukifanya makosa, usijione kama unakosea. Ukifanya makosa, usijiweke chini. Wakati mwingine Bwana anakuruhusu ufanye makosa ili katika hayo makosa akufundishe. Ni jambo zuri watoto wanapofanya makosa, it is because ni kupitia makosa tunawafundisha. Kama hawafanyi makosa, watajifunza wapi?
Amen.
God is not expecting you to be a perfect person. He's expecting you to make mistakes so he can use the mistakes to teach you, so you'll become the best person God wants you to be.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. I'm going to let mama say something. Tamruhusu mama azungumze na kutia moyo. Ukiwa kwenye season yoyote, jua kulinda mahusiano yako na Mungu ili uweze kupata mawasiliano mazuri na maelekezo mazuri ya namna ya kukaa wakati ukiwa kwenye huo huo msimu.
Hallelujah.
Glory to Jesus. Go ahead, mama.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory, glory, glory.
Katika maisha yangu kuna vitu vitatu nimejifunza. Pastor anaongea kuhusu mafanikio.
Ha.
Sasa I will talk from my perspective nilichojifunza katika maisha yangu.
Yes, ma'am.
Kuna aina tatu ya mafanikio.
Jesus.
Kuna unazaliwa, kuna mafanikio yanakufuata, haujaomba, haujamtafuta Mungu.
Ha.
Na hayo mafanikio yanaweza akawa yana connection na urithi kutoka baba yako na mama yako.
Jesus.
Kwa hiyo there's no fear of God pale.
Jesus.
Wala hakuna kumfuata Mungu wala kumwogopa Mungu, lakini una mafanikio.
Come on.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio ya pili unayapata baada ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
Come on.
Bwana amefurahi, amekubariki. Kwa hiyo kwa sababu ni mtoto katika Mungu, unajua tukiwa na watoto, kila akiwa mtoto na mtoto mdogo na wakubwa, yule mdogo kila anapoomba kitu nampa.
Yes. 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 Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo kila unachokiomba kinasogezwa haraka sana.
Ha. So command.
Ukilia kesho kimeletwa.
Lovu suyamani.
Alafu kuna hii level ya tatu ambayo ndo pastor anaizungumzia kwamba baraka itakayokuja hakuna awezaye kuzuia.
Ha.
Lakini mimi nataka kuweka in biblical perspective.
Come on.
But the biblical perspective ni kwamba unakuwa umepanda seed.
Ha.
Unakuwa umepanda seed kwa machozi.
Come on.
Hakuna kitu kikubwa kinachokuja ambacho nyuma yake hakuna mbegu.
Come on.
Mtu wa Mungu, usikae pale hutoi mchoyo ukafikiri siku moja utafanikiwa bahati mbaya from nowhere.
From nowhere.
Mungu hawezi kufanya hivyo.
Glory to Jesus.
Lazima kufuata principle, kwa sababu mtoto aliye mkubwa hauwezi kumpa vitu free.
Come on.
Ukiwa na mtoto mkubwa ukizoea kumpa vitu free, hawezi kurespect, hawezi kuvalue the thing that you have given, umempa.
Come on. Jesus.
Lazima a work in it, afanyie kazi ili aweze kupata.
Huh. Jesus.
Na sisi Wakristo kwenye season ambayo Mungu anatupa, kwa sababu amekufundisha umemtii, kwa sababu amekuonya ukafuata, unatembea kwa uangalifu.
Hallelujah. Ah. Come on. Come on.
Haimaanishi uko mkamilifu mbele za Mungu, but you walk with him carefully.
Come on. Jesus.
Hallelujah. You walk with him persistently without a pause.
Hallelujah. Come on. Glory to Jesus.
Hallelujah. You obey.
Hallelujah.
You say no when other people say yes.
Manda bosia.
Hallelujah. Kuna baraka ambazo utapata wengine hawatapata.
Hallelujah. Jesus.
Biblia inaongelea kuhusu Nazarene in the Bible. Kama Jesus was a Nazarene, Samuel was a Nazarene.
Uh-huh. Uh-huh.
Hallelujah. Samson was a Nazarene. Kwa maana nyingine Biblia inasema kwamba wakati mimba ya Samson imepatikana, malaika alimtokea mama yake akamwambia usiguse kileo, usikate nywele.
Mm-hmm. Come on. Huh. Ah.
Kuna vitu ambavyo specific Mungu anakuambia wewe uliye Mkristo, hapana jirani yako.
Come on. Come on.
Mkristo mwenzio anaweza kuwa asiambiwe, lakini wewe ukaonywa.
Ha. Listen to that.
Kwa hiyo usiende kwa Mungu ukasema mbona fulani anafanya, fulani hajafikia kwenye level ambayo wewe umefikia.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't compare your Christianity to somebody else.
Come on now.
There's some sins ambao kwa wengine ni rahisi, but when you do it, utajiri wako Mungu ataukausha.
Huh.
Kwa sababu mara nyingi we think Mungu akikubariki hivyo vitu ni vyako.
Jesus. Jesus.
Do you know a lot of things that the devil anafanya amekopi kwa Mungu?
Huh.
Vitu vingi sana ambavyo shetani anafanya leo, hana kingine kipya, amekopi kwa Mungu.
Come on. Come on.
Ukiwa ni mtu wa maombi sana ukabarikiwa, ukiacha maombi mali inaenda.
Jesus.
Wanaoenda kwa waganga wanapewaga vitu mbalimbali, wanapewaga maelekezo mbalimbali. Utakuta mwingine tajiri analala kwenye sakafu, ameambiwa silale kitandani. Siku akijaribu kulala kitandani, utajiri umeenda.
Jesus. Mungu tusaidie.
Kwa hiyo tusizanie kwamba Mungu tunaweza kumchezea.
Mungu tusaidie.
Eti utamfuata Mungu akubariki, alafu baadaye utaenda kwenye njia zako.
Mungu tusaidie.
Every time anakubariki, alabasha. Every time anakubariki, ana expect something from you.
Jesus. Ha ha ha.
Let me add another thing.
Come on.
Why inasema kwamba shetani anakopi vitu kutoka kwa Mungu?
Come on.
Biblia inasema ya kwamba, hii nimejifunza kutoka kwa mtumishi mwingine.
Come on.
Biblia inasema kwamba shetani amekuja kuchinja, kuua na kuharibu.
Come on.
Lakini Yesu amekuja kutupa uzima.
Mm-hmm.
But do you know, wakati shetani anatafuta kukuua, ukimpokea Yesu na Mungu naye atafuta kukuua.
Uh-huh.
I will explain to you. Both of them, they are looking to kill you.
Mm.
Shetani anakuua kwa kukudeceive. So you follow something that you don't want it. Yesu anakuambia, I can't use you if you don't die. The Bible talks about a seed iweze kuota, lazima ingia kwenye ground ife.
Come on. Ife. Ha.
Mungu kuna vitu hawezi kukupa wewe kama haujasurrender kwake.
Kabisa.
Mungu kuna vitu hawezi kukubariki wewe kama haujasurrender kwake.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo Mungu anataka kuua tabia zisizompendeza yeye.
Amen.
Mungu anataka kuua the flesh, the part of the flesh that drives you crazy, that part that when God says do this, that flesh is telling you don't do it.
Jesus. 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 Or think before you do it.
You know, Mungu alimwambia Adam and Eve, Msile hilo tunda. Lakini when the snake serpent came, nyoka alipokuja akamwambia ukila utakuwa kama Mungu. Mungu alikuwa anajua kwamba wakila hili tunda watakufa. Shetani alitaka kuwadeceive, kuambia no, you'll be fine. Kwa maana hiyo walifanya kitu wasijojua madhara yake.
Huh.
Walifanya kitu wasijojua. Shetani hakuambia wakifanya results zitakuwa nini, lakini Mungu aliwaambia mkila mtakufa. Mungu hakuficha. Kwa hiyo Mungu results zako, yani if when you read the Bible anakuambia mshahara wa dhambi ni mauti.
Come on.
Anakuambia results za vitu ambavyo unafanya. Actually, it's not even God who is killing us. Decisions that we make destroying us, because it will take you to the result that God ameziweka. Hallelujah. Kwa hiyo the blessing of the Lord inakuja, ikija kwako inakuja ili uweze kumheshimu Mungu kama pastor alivyosema, ili uendelee kumtafuta Mungu, lakini the blessing haifanyi kuonyesha kama utaenda mbinguni.
Hallelujah.
Let me do it. Let me sit on that. My God, we want to continue?
Yes.
Let me nimalizie. Ukibarikiwa sana haimaanishi utaingia mbinguni. Blessings zinaweza zikawa za duniani tu na ukaukosa ufalme, kwa sababu Biblia inasema kwamba utajiri ni hatari sana usipojua dhumuni ya hiyo utajiri.
Kabisa.
If you don't know the purpose of that. Continue, Pastor.
The word we are sharing with you this morning, we want you to be encouraged. We want you to know God has seasons for you.
Jesus.
For those of you who have been waiting for a season of blessing, I sure have. I know I have so many of you that have been waiting for a season of blessing. To get a house, to get a car, to get a good job, to get a baby, to be married, whatever it is, to go to school, to graduate.
Jesus.
I know many of you are waiting and have been waiting for such a season of blessing. Ninaamini wako wengi sana mmekuwa mnasubiri seasons, mmesubiri misimu ya baraka, baraka mbalimbali.
Jesus.
Nataka nikutie moyo. Mungu sio mwongo. Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu hata adanganye.
Kweli. Kweli kabisa.
Ameahidi kumbariki kila mmoja.
Ndio.
Ukimwona mwenzako anabarikiwa, haimaanishi kwamba wewe hutabarikiwa.
Ni kweli kabisa.
I thought so. Yaani kuna wakati watu wanabarikiwa mpaka unajiuliza, God, do you, hey, hello, hey, I'm here, please.
Ananiona. Do you see me?
What's going on? What's going on? What's going on? What's going on?
It's all right. It's all right.
Yani wanaweza wakabarikiwa tukabaki unajiuliza hivi, what's wrong with me?
Nimetenda dhambi gani?
Yeah, what's wrong with me? What kind of sin have I done that will make God kind of put me on a shelf, kind of put me on the side? Eh? Hakuna dhambi umetenda ambayo inamfanya Mungu asikubariki. Anawapenda watoto wake sana. Mungu anatupenda sana.
Amen.
Season yako ya kubarikiwa tena, some of you I can see is coming soon.
Hallelujah.
It's coming soon. Shetani, the devil must shut up his mouth. The devil must shut up his mouth. He's whispering a lot.
Jesus. Ay, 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 ay.
He's whispering a lot.
Ndio.
He's whispering a lot. Is what I'm hearing now, right now.
Ndio.
I'm hearing right now. Nasikia moyoni kuna wengine Bwana anaandaa kukubariki katika huduma yako ya kiroho.
Hallelujah.
Achana material.
Ndio.
Bwana alikuita for a purpose ndani ya ministry, for a purpose.
Ndio.
Anajiandaa kukupandisha tena, lakini kabla hajakupandisha lazima akupitisha kwenye moto wa kukutakasa, sio kukumaliza, kukutakasa, ili ukipanda kwenye baraka hiyo ya utumishi unasikia raha kwamba na utamshukuru Mungu na kushukuru ulinitakasa, na kushukuru you cut off and cut out some things, uliondoa vitu fulani, uliondoa watu fulani, ili nipate kutakasika zaidi kunapokwenda katika level nyingine ya huduma.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio. Kweli kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndio. Haya. Ndio.
May God strengthen you as you go through the season.
Jesus. Hallelujah.
May God give you patience.
Hallelujah.
Ujue kumsubiri Bwana.
Ndio.
Kumbuka, Mungu si mwanadamu hata adanganye.
Kwa jina la Yesu.
God never lies.
Kwa jina la Yesu.
God cannot lie.
Ndio.
Whatever he says, it shall come to pass.
Hallelujah.
Chochote Bwana amesema lazima kitendeke.
Kwa jina la Yesu.
Ile gari unahitaji utaiendesha. I'm telling you.
Hallelujah.
Ile nyumba unahitaji kuhamia, utahamia kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Ile nyumba unahitaji kujenga, utaijenga kwa jina la Yesu.
Asante Mwokozi. Hallelujah.
Uchungaji unaotamani kuupata, utaupata kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Karama ya unabii, monda boso kalamanda baba.
Hallelujah. Hallelujah.
Karama ya unabii umekuwa unatamani kuipata.
Hallelujah. Asante Mwokozi.
If it's in God's plan, if it's in God's design, you will become in the name of Jesus.
Asante Mtakatifu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kutukuzwa.
You will become in the name of Jesus.
Hallelujah. Ndio Bwana.
Don't give up. Don't you give up. Don't you let nothing distract you when you are in the season.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio. Ndio.
Number one, protect your connection with God.
Hallelujah. Asante Bwana.
Number two, blessings will not make you make it to heaven.
Hallelujah. Hallelujah.
Blessings will not help you make it to heaven.
Na wala sio saini kwamba wewe ni mtakatifu sana, kwamba wale ambao sio hawajapata Mungu hajawapa hawana Mungu, sio kweli.
So kola mama mama mama
Kwa hiyo tunapo Mungu anapotufanikisha, we have to be very careful.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Continue.
Namba mbili,
Hallelujah.
be careful with season
Hallelujah.
confuser. Kama if I can put that way.
Hallelujah.
Be careful with season manipulators, season destroyers, season killers, season delaying people.
Hallelujah. Ndio.
Kuna watu, kuna vitu, kuna vitabia ukiviruhusu vinakuchelewesha tu kwenye season.
Ni kweli.
Vingine vinakuchelewesha kufika kwenye season, vingine vinakuchelewesha kutoka kwenye season. Ziko season zingine zitakatika mapema before time.
Ni kweli.
Be careful.
Ni kweli.
And the only way to be careful with those kind of things is through prayer. Through prayer and prayer alone.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana. We got to go, we got to go, we got to go.
Hallelujah. Nataka kuwatia moyo wale ambao wana ministry ndani yao.
Jesus.
Bwana amekuita. Utajiri sio shida yako. Mali sio shida. Shida yako, you want the presence of God in your life.
Yes.
And everything will be added unto you.
Yes.
Nataka kutia moyo. Kubali process ya Mungu.
Come on.
Kubali process ya Mungu.
Jesus.
Usiembrace anything ambayo unajua inaondoa glory ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu anything that inaondoa glory ya Mungu kwenye maisha yako itakudelay.
Jesus.
Embrace God. Embrace instructions of God.
Yes.
Usiignore hata moja.
Yes.
Hata kama ikiwa ndogo, the Bible says the thing that destroy the whole thing is a little thing. Ina destroy the whole thing.
Jesus.
Just follow his instructions.
Kwa jina la Yesu.
And he knows your destiny.
Kwa jina la Yesu.
He will get you there.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
And he loves you.
Jesus.
That's why he chose you.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
I'm gonna pray with you. Tunakwenda kuomba, kukuombea.
Hallelujah.
Bwana akushike, Bwana akusaidie while you are waiting for your season, whatever season it is. For some of you, kwa wengine inawezekana uko kwenye season tayari, whatever season you were in.
Oyanda.
Tunakuombea Bwana, chochote anachotaka kukikamilisha katika season hiyo kikamilike kwa jina la Yesu Kristo.
Sedebo. Rabaya. Ebe.
And nobody should distract your season in the name of Jesus.
Omaya.
Hakuna atakayeingilia kuiharibu season yako, msimu wako. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I thank you for your people today, Lord God of mercy and grace. I commit them unto holy hands in the name of Jesus. Oh, lemanda Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Wako watumishi wako Baba wamesubiri ule wakati wa baraka ya kuinuliwa katika utumishi wako.
Kwa jina la Yesu.
Wanatetwa, wanasingiziwa, wanasemwa, hawana chakula nyumbani, watoto hawavai vizuri, watoto wanateseka ndani ya kanisa, ndani ya huduma, kutetwa kwingi, wako watumishi wanahangaika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh, ndio Bwana. Lebo.
Loko mandi baba sulaba.
Ndio Bwana.
Leo wakumbuke Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wako watumishi ambao wamewekwa kwa wachungaji kuwasaidia wachungaji.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Hao watumishi nao wanapitia mateso kwa sababu ya kusupport ministry.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Lokamanda Baba, tunawaombea watumishi wote ambao wanasapoti wachungaji, wanawakinga wachungaji, wanawahudumia wachungaji na manabii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, ukawalinde na makelele na makelele na makelele, kwa jina la Yesu, kwa majina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa nguvu za Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya.
Watumishi wako Jehova, hata wale ambao wamepigwa wakaanguka, wasimamishe kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Naenda kinyume na kazi ya shetani kwa jina la Yesu. Damu yako ikatutakase.
Hata wale ambao wameanguka wakumbuke, wasimamishe kwa jina la Yesu Kristo.
Damu yako ikatusimamishe katika jina la Yesu.
Tunaombea watoto
Tuwezeshe kutembea na wewe Bwana kwa jina la Yesu.
kola baba basa, naombea watoto Baba, naombea watoto Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Funika watoto kwa damu yako Bwana, kawalinde na kila ila za yule adui, kawalinde na mipango yaliyo movu kwa jina la Yesu.
Naombea watoto Bwana, kwa jina la Yesu Kristo,
Damu yako Bwana ikawafunike kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea watoto Jehova, tunaombea watoto Bwana, kwa jina la Yesu.
Kawalinde Bwana waingiapo na watokapo kwa jina la Yesu, kwa sababu ulisema you protect the fruit of our womb, oh God.
Yes God, yes God.
Katika jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila aina ya mapepo yaliyotumwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
Linda watoto Bwana, linda watoto wetu, linda watoto, linda watoto, linda watoto Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila desire sio yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu wajaze kwa Roho wako Bwana.
Linda watoto kwa jina la Yesu. Linda watoto Baba, kwa jina la Yesu. Linda watoto kwa jina la Yesu. Linda watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fill them with the Holy Ghost in the name of Jesus when they're young, in the mighty name of Jesus.
Hola Baba. Yes God.
Oh, we love you, Father.
Yes Lord.
Father, we give you praise and we give you honor.
We thank you.
We ask you, Father, that you cover them with the blood of Jesus.
We thank you. Do it, Lord God. Do it.
Cover your children, Father, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let them be head, not the tail, in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Glory to your name, Jesus.
Yes, God. We praise you now.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Glory to Jesus.
Mungu akutie nguvu. Usichoke kumsubiri Bwana.
Asante Bwana. Yes, Baba.
Usifanye maamuzi ya haraka haraka. Usiruhusu mtu asiyejua your destiny kukuharibia destiny.
Hallelujah. Hallelujah.
Nisikilize tena.
Hallelujah.
Usiruhusu asiyejua unakokwenda akakuharibia.
Eboboshaba.
Wengine wanacheza cheza tu. You are a great woman of God.
Neneberebata.
You are a great man of God. Wanakuja tu wajinga wajinga wasiojua your destiny. People who don't know your destiny. Wanakudanganya danganya tu. Cut them off in the name of Jesus.
Na wakati mwingine muombe Mungu akujulishe wewe ni nani.
Hola. Kocheba. In the name of Jesus.
Muombe Mungu akujulishe wewe ni nani, kwa sababu Mungu akikujulisha wewe ni nani, kuna mitego mingine utaikataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natoa lilo mfano wa maisha yangu. For some reason, toka nilipokuwa mdogo nilikuwa na kali fulani ka discernment.
Hallelujah. Jina la Yesu.
Sikuwa ni mtu wa marafiki wengi, nilikuwa na very few friends katika maisha yangu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
I will walk, I will pick this friend, I will walk with that friend, and somehow God will distract, will bring something that will show me what is going on to that friend.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Aha. Deboso kama mama madabal.
I don't say that we are not supposed to be, not to have friends, but when you know yourself in God, no, not your nature.
Aha. Aha.
Your nature will fail you. When you know what God has called you to do, doctors wanakuwa wanatembea na doctors, lawyers, Pastor Animinya niseme, God bless you, love you, love you, love you.
Yeah. We got to go. Mungu awabariki sana.
Thank you, Jesus.
We'll come back again.
Thank you, Jesus.
These things happen. I just woke up this morning with this one phone call.
Hallelujah.
I said, my God, my God, my God, my God.
Hallelujah. Now,
Something is about to happen.
and let me add something, just a little bit, a little thing.
Mosolaba. We got to go, girl.
Ndio. Watu wa Mungu, Biblia inasema kuhusu kupendana. Usichanganye kupendana na calling yako. Don't mix this thing. By protecting your call, it doesn't mean that you don't love people. Jesus was the love. Yesu alipenda kila mtu, lakini Biblia inasema kwa sababu alijua the nature of men, hakuwalau wanadamu ovyo ovyo kwenye maisha yake. Na yeye, he died for the soul of men. So don't be deceived. Don't mix this stuff. There's a part of love, the fruit of the spirit, love, compassion, long suffering.
Kwa jina la Yesu.
All of that has to work in your life. But those haitakiwi kufanya ulose the purpose of your life. Haitakiwi kufanya ulose the purpose, the focus of the thing that God has called you. I know God, Pastor Animinya, lakini I want to explain to you, because sometimes when you express what God says, people say you don't have love.
Jesus.
No, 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 no. Don't mix this thing. There's the love of God, the wrath of God. All the things we have to mix them together to be able to walk in the calling that God has called you to do. Hallelujah. God bless you.
God bless you. Narudia tena.
Woo.
Moto.
Mungu akusaidie. You have to know who you are. You have to know your destiny in God.
Jesus.
Lazima ujue Bwana anakupeleka wapi, amekuita kuwa nani. You have to know who God has called you to be.
Hallelujah. You have to, you have to, you have to, you have to.
And then from there, you know who you are supposed to hang around with. You know who you're supposed to allow in your life.
You have to. You have to, you have to.
Unajua nani inabidi umruhusu kwenye maisha yako. Usiruhusu watu ambao ni killers of your destiny. Killers of who God have called you to be.
That's why you have to know who you are.
Mungu akubariki sana.
That's why you have to know who you are. You have to know who you are.
Tunakupenda sana. We got to go. God bless you. God bless you.
My, you have to, you have.
We'll come back. We'll come back.
We are living in the last days.
We'll come back.
Hauwezi kuishi without a purpose. You have to, you have to.
Thank you, Jesus.
God bless you.
Hallelujah. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
We love you guys. Thank you.
Please do it your way.
Thank you.
And do it your way. I don't want to struggle with this thing. Do it your way.
Jesus.
Glory to Jesus. Hallelujah. We gotta go.
Hallelujah. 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 Glory, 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 glory. Sola mama mama manda bosoyaba. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. I worship you, my God. I worship you, King of glory. I thank you for life today. I magnify your name. I praise you this morning. I know I got to go.
Jesus.
I know I got to go, but I thank you for life
Jesus.
If you
today.
Hallelujah.
promise to abide with me,
Oh,
I thank you, Lord
Lord,
yes, God.
God, for life today.
We love you. Hallelujah.
I thank you for life today.
Tunakupenda
send me, Lord.
Yes, God.
Yesu.
Say something to me.
Tunakuabudu.
Yes, God.
Hallelujah.
Hola, mama, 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 mama,
Tell me
Tunakuheshimu.
bosola, baba.
Hallelujah. Yes, God.
Hello, mama, mama.
my soul is ready.
I thank you for life today.
Body is ready.
Nobody else but you, King of glory.
Emayandu, yakamasiandu, kanaya.
Nobody else but you, Lord God.
Kwa jina la Yesu.
I magnify your name. I magnify your name.
Tunakupenda Yesu.
I magnify your name. I magnify your name.
Rabababasekebende. Ora rabashanda.
I magnify your name. I praise you, Lord God, today.
Yalalamandi bokora babaseketele bosha.
I worship you, King of glory.
Era rabayando robokora baba.
I thank you, Lord God, for the people you brought in my life.
Ira robokora basata ya ya ya. Ora bashando roboyanda rababakarabasha.
I thank you for the seasons. I thank you for the seasons.
Yebeleriando robokoraba.
I thank you for the seasons. I thank you for the seasons.
Ekeremeriando robokoriababose.
I thank you for the seasons.
Ribobokorabashata yando robokoraba.
I thank you for seasons, Lord God.
Hallelujah.
I thank you for the seasons.
Hey, yes, yes, yes.
Yes, God.
Glory to your name, Jesus.
What moment
Hallelujah.
Yes, God.
Glory to Jesus.
please do
Hallelujah. We love you, Father.
Yes, Lord.
You're worthy today. Hallelujah. Thank you. You gave us life today again.
Hola, Baba.
Hallelujah. Yes, God. We praise you.
I don't want to struggle with this thing.
We love you. Nobody like you, Jesus.
Do it your way.
We magnify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Yes, God.
Yes, God, my soul says yes. Hallelujah. My soul says yes.
Yes, God.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Yes, God.
Yes, God.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Glory to Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Glory to Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hey, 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 hey.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We worship you. We worship you. We worship you.
Hallelujah.
We worship you.
Bless your name, Jesus.
We worship you.
Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus.
Glory, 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 glory.
Glory, glory, glory.
Sola mama
Glory. Hallelujah.
Glory to your name, Jesus.
Hallelujah.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Glory to Jesus. Hallelujah.
Protect us, Lord.
Hallelujah.
If you promise to abide with
Hallelujah. Glory to Jesus.
Protect us, oh God, in the name of
me, Lord,
Hallelujah. Glory to Jesus.
Jesus.
then I will serve you for the rest of my life.
Ola manda baba so.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
You promised to stay with me
Hallelujah.
Yes, Lord God.
through all the darkness and light.
Yes, Lord God.
Just give me a word
Hallelujah.
Bless you. Bless you.
that you stand by me. You're the helper for the
Bless you.
Hallelujah.
helpless.
Yes, God.
You're the shelter for the homeless.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, God.
Hallelujah.
We bless you, Lord God. Mungu awabariki sana. We'll see you again next time. Stay strong. Don't be discouraged.
Hallelujah.
Faith can turn things around.
Hallelujah.
Faith can change things. As a matter of fact, the devil also has his own season. He tries, you know how mommy said. The devil has his own season that he wants to put in our lives. If you feel you are in a season that is of the devil, let faith get you out of that season in the name of Jesus. I pray you out of that season. If you are in a season sent by the devil, if you are in a season sent by the devil, if you are in a season sent by the devil, I put for fire in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumatuma moto kwa hayo mapepo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I put fire.
Tunachoma katika jina la Yesu kila mapepo yaliyotumwa kwako katika jina la Yesu.
I get you. I push you out. Push you out of it. I push you out of it.
Tunakutoa karabashanda kwa jina la Yesu, kwa maana tumepewa mamlaka ya kutoa, tumepewa mamlaka ya kuvunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaweka moto.
I unplug you out of it. I uproot you out of it. Kwa jina la Yesu. Toka ndani ya hiyo season is of the devil. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hallelujah.
We got to go. We got to go.
Katika jina la Yesu.
Ola basuka laba.
And we pray that God will give you a right mind.
Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema ya kwamba mwana mpotevu aliporudi kwenye his right mind.
Kwa jina la Yesu. Ola bosa la madaba.
Hallelujah. We pray that your right mind will come back in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
If it's the power of demonic power, destroy in the mighty name of Jesus.
Ola mama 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 bosu la bo. Iliamanda bosu.
We remove you in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Come out of that season.
Hallelujah. The covering of the Spirit of the living God be upon you right now and forever in the name of Jesus.
It is not of God. Come out of that season. Kwa jina la Yesu Kristo. A season of sickness. A season of sickness.
Kweli kabisa.
A season of sickness.
Katika jina la Yesu.
A season of confusion. A season of frustration.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
A season of fighting. A season of misunderstanding in the marriage.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
A season, whatever season is of the devil, I get you, I pull you out now.
Hallelujah.
Na kutoa kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the ministry, in the ministry, in the ministry, in the ministry, in the ministry.
Kwa damu ya Yesu.
A season of giving up out of ministry.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
A season of getting out of ministry. A season of getting out of the ministry.
Katika jina la Yesu.
Mosokolaba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. I hear this. I know we have to go, but I hear the Spirit of the living God say, the spirit of suffocation, suffocation.
Sokalaba. Yeah. Yeah.
You see the way that the python chatu akikuzunguka akawa na squeeze life out of you, something, kuna kitu kimeniingia jichoni.
Pole.
Kwa hiyo I will talk to you guys while I'm close my eyes. Unaona chatu akiwa anakuingia, alafu anaku suffocate, anakufanya ushindwe kupumua.
Jesus. Yeah.
Kuna watu wengine wana go through that in the spirit.
Kwa jina la Yesu.
In the spirit, when you sleep, rebuke that.
Jesus.
Rebuke that. Rebuke, praise God. Sing songs of God.
Jina la Yesu.
I mean, Psalms.
Jina la Yesu.
Before you sleep, read the book of Psalms.
Jina la Yesu.
Encourage yourself.
Yes.
So the enemy asiweze kukusuffocate. It's like anataka kutoa life out of you, out of your spirit, not out of your body.
Yes. Yes. Come on.
You have strength outside, but you don't have strength in the spirit.
Come on.
So pray over yourself, watch yourself, what you listen, what you think, your imagination, your movies, and all those things.
Come on. Very important. Very important.
Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana.
Oh, I've learned
I've learned to trust in God.
Aha.
sickness and pain,
Jesus.
sunshine and rain.
Huh.
Oh, I've learned
To depend upon his word.
to depend upon His word.
Huh.
So now I thank God for every mountain,
Thank God for the mountain.
and I thank Him for the valley,
Yes, Jesus.
Thank God for the valley.
Aya.
and I thank Him for those storms.
Storms.
Already brought me through.
That God brought us through. If it had not been,
If I never had a problem,
if I never had a problem,
Hallelujah.
I never know that God could solve them.
I never known that God can do it.
Hallelujah.
I would never know what faith in His word could do.
Jesus.
Now I tell you, if you it all, God never failed me.
Hallelujah.
Through it all,
He never let me down. Oh, but
I've learned to trust in Jesus.
trust in Jesus
I've learned to trust in God.
through the hard times,
Through it all.
through the dark days, through it all.
Oh, so la ba ba ba.
God never failed me. Know that I know.
I've learned to depend upon His word.
Oh, yeah. Sing again, sing it again.
Hallelujah.
Let me tell you, through it all, through the storm, through the rain,
Through it all. Oh, la ba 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 da bo. Through it all.
when I didn't know what to do, then I learned.
I've learned to trust in Jesus.
I had to cry sometimes.
I've learned to trust in God.
Through it all, God never failed me.
Through it all. Oh, la ma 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 da bo so.
Through it all, he never let me down. Oh, I
I've learned to depend upon His word.
depend upon His word. Oh, I came from LA to tell you.
I've learned to depend upon His word.
Came all the way from Los Angeles to tell you
Upon His word. I've learned to depend
to depend upon His word.
His word. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
We'll see you again next session. We'll see you again another day.
We love you, Andre.
Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Bye bye.